Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kuwa utafiti unaonyesha kuwa moja kati ya wanawake watatu hudhulumiwa kimapenzi kila siku. Hii ina maana kuwa mamia ya wanawake kwenye vitongoji duni hapa jijini Nairobi wanakabiliwa na hatari ya ubakaji. Shirika lisilo la serikali la Ujamaa Afrika linatoa ushauri nasaha na mafunzo ya kujikinga dhidi ya ubakaji kwa watoto wa shule hasa kwenye mitaa ya mabanda. Mary Muoki alihudhuria mafunzo hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika shule ya msingi ya Thika Road iliyoko hapa jijini Nairobi. Wanafunzi hawa wakisikiza kwa makini mafunzo yanayotolewa na wakufunzi wao. Sio watoto wa kike tu, watoto wa kiume pia hawajasazwa. Visa vya kulawitiwa vimekuwepo. Shirika la Ujamaa Afrika limewashirikisha kwenye kampeni hizi.
After we did our research, we found that boys were the perpetrators, and we felt that we wanted to bring now boys on board because they can also defend the girls, they can protect them. So what we did, we want also to change the negative masculinity and give them the positive, awaken their strength in defending the women.
It has empowered them in giving them life skills, and it has even encouraged them to gain a lot, more especially moral values. Like let us talk of leadership qualities, then behaviors. They are behaving well after being given such education.
Kampeni hizi zenye kauli mbiu No Means No zinaendelezwa na shirika la Ujamaa Afrika na lengo yake kuu ni kuwajumuisha watoto wa shule kwenye juhudi za kumaliza dhulma za kimapenzi. Mafunzo haya hutolewa kwa muda wa wiki 6 mfululizo mara 5 kwa mwaka.
We are training these girls to be able to speak up effectively using their voice. We want them to empower them, to empower their spirit. We want these girls to be able to communicate, to use their voice. Like, for example, skills like lying, negotiating, yearning for consequences, calling for help. So we have three weeks where we train verbal skills. And then after that, we train them on physical skills, now where they can really punch. And for this one, it is as the last resort, where they have used their voice and it didn't work.
Jackie anasema kufikia sasa shirika hili limewafikia wanafunzi zaidi ya 20,000 wa shule za msingi.
No, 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 no.
Na ingawaje inahitaji kujitolea kwa wakufunzi, matokeo yake yanaridhisha mno.
And also the testimonials that we have in the field department, kids coming up and saying, hey, teacher, someone tried to assault me and I used this skill and I was able to get away.
Kutokana na ongezeko la visa vya ubakaji, inatia moyo kuona shirika hili likitoa mafunzo ya kujikinga dhidi ya wabakaji kwa watoto hawa wenye umri wa kati ya miaka 12 hadi 15. Mary Muoki, KTN News.